Katika shule moja ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, wamekuwa wakidhulumiwa kimapenzi na watu ambao wanadaiwa kuwa wafadhili wa karo yao. Bunge la kaunti hiyo linataka uchunguzi wa kina kuhusu suala hilo ufanywe. Steven Nzioka na taarifa zaidi.
Sponsor huwa anatoka kama usiku, mbwa zikibweka huwa anatoka angalie ni kwa nini zinabweka. So me I guess hiyo ndo reason yenye bibi yake akakuwa tu huwa bothi akitoka nje.
Na there is a day he wanted to rape me na nikamrarulia shati.
Ni simulizi ambazo zimeibua maswali chungu zima namna wanafunzi hao wa kidato cha nne wamekuwa wakipitia mikononi mwa watu wanaodaiwa kuwa wafadhili wa elimu yao. Kutokana na hayo, mwakilishi wa wadi ya Thange Eric Katumo akiwasilisha hoja katika bunge ya kaunti ya Makueni akitaka maafisa wa polisi kutoka Kibwezi kuharakisha uchunguzi dhidi ya suala hilo.
These acts of sexual exploitation and the abortion case reportedly led the students into demonstration as they demanded for the school management to safeguard their rights and assure them of their security while at school. However, the principal instead suspended 4 students who participated in the demonstration, including the sister of the abortion victim. The Speaker, sir, the victim is currently being nursed by the mother in Kajiado County and is still unable to resume her studies due to the bleeding resulting from the abortion.
Huku mshukiwa mkuu bado akiwa mafichoni na maafisa wa DCI Kibwezi wakiendeleza msako wa kumnasa muuguzi anayesemekana kuwa na hudumu katika hospitali ya serikali ya Makindu na ambaye ilitekeleza tendo la kuafya mimba, naye pia akiwa bado yuko huru.
This is not acceptable. As a mother, huh? I feel it. I feel it. Eh? Such a big man doing such acts. That is inhuman, Mr. Speaker.
As a house, we need to raise our voice against the defilement of children within our county. I, as a person, I am totally against and I strongly condemn such an act.
Spika wa bunge la kaunti ya Makueni Douglas Mbilu akiamuru kamati ya masuala ya jinsia na watoto kukutana na wahusika kutoka idara zote husika kujua ni kwa nini hatua haijachukuliwa, huku ripoti kamili ikitarajiwa bungeni chini ya muda wa siku 7.
Subject matter is the welfare and protection of the rights of the children of this country. And the Constitution of Kenya obliges every one of us, whether elected or not, to uphold, protect, and defend the Constitution.
Kufikia sasa, mshukiwa mmoja wa ubakaji kwa jina Samuel Mwendo Masila alias Mafia Man aliweza kukamatwa na maafisa wa DCI kutoka kituo cha polisi cha Kibwezi. Kwa sasa anaendelea kuzuiliwa katika kituo hicho huku akiendelea kuhojiwa, huku polisi pia wakitueleza kutoka katika kituo hiki cha Kibwezi kuwa mshukiwa mwingine anaendelea kusakwa mafichoni ambapo anasemekana kuwa amejificha maeneo ya